Diamond anachukua nyota mpaka za wachezaji. Ni maneno ya Mwijaku ambaye ameweza kumtoa shutuma mbalimbali kwa Diamond Platnumz kwa kudai kwamba Diamond anachukua nyota mpaka za wachezaji, ila hataki kumtaja huyo Mwambino ni nani. Kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba Diamond Platnumz ana vitu ambavyo sio vya kawaida ambavyo vinaweza kumsaidia yeye katika mambo yake ya kimuziki. Hivyo mkipeana mkono basi nyota yako inaondoka. Kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba kwa sasa anachokifanya Diamond Platnumz ni kwamba ameanza kuchukua nyota mpaka za wachezaji. Kwa hiyo hakutaka kutaja wachezaji hao ni kina nani ambao nyota zao zimechukuliwa, baada ya tetesi za muda mrefu za kudai kwamba ukiweza kushikana mkono na Diamond Platnumz basi wewe nyota yako itaondoka moja kwa moja, huku wengi wakidai kwamba Diamond Platnumz hata ukifanya naye kazi tu, yani ya muziki, basi nyota yake inahamia kwake. Kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba Diamond kabla hajatoka nyumbani kwake asubuhi huwa wanajipaka vitu usoni, lakini kuna vitu vingine anavipachika juu kwenye kichwa, kwenye nywele ili viweze kumsaidia, na ndio maana hawezi kupanda juu ya stage kama hajajipaka hiyo dawa usoni, lakini pia na kuweka vitu vingine kwenye nywele, kama ambavyo kuna video moja iliweza kuonyesha akiwa anawekea kitu kwenye nywele na kudai kwamba amevuka zaidi mipaka kwa kudai kwamba kuna baadhi hata wachezaji ambao wana nyota sana, basi Mwamba anachukua nyota zao na kuendelea kuzitumika. Bifu la Diamond Platnumz pamoja na Mwijaku ni bifu la kibiashara zaidi, ambapo Mwijaku yeye kama chawa wa Alikiba pamoja na Harmonize basi hajawahi kukubali mafanikio yoyote ya Diamond Platnumz, japokuwa yeye ni balozi wa makampuni kadhaa ya Diamond Platnumz ambayo yanasimamiwa na Diamond Platnumz, lakini kwenye masuala ya muziki hajawahi kukubaliana na kitu chochote kinachohusiana na Diamond kuhusiana na mambo yake ya muziki. Ila safari hii ameweza kumpiga spana za maana kwa kudai kwamba anachukua nyota za wasanii lakini pia na nyota za wachezaji, huku akiorodhesha baadhi ya wasanii ambao nyota zao zilishachukuliwa, akidai kwamba kuna mwanamuziki Shetta, lakini kuna Rich Mavoko na mwingine ambaye ni Jay Melody, kwa kudai kwamba wote hao aliweza kufanya nao kazi, lakini baadaye akachukua nyota zao. Mpaka sasa nyota zao zimefifia na wala hazina kazi tena na hawasikiki tena kwenye muziki baada ya Mwamba kuweza kuondoka nazo mazima mazima, na sasa amehamia kwenye nyota za wachezaji. Hivyo wachezaji wakisalimia naye basi anaondoka nazo nyota.